Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Moja kati ya vitu ambavyo hufahamu na nataka nikufahamishi ni kuhusiana na mtoto Naseeb Junior, ambapo tunaona hadi mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakimuuliza mtoto huyu sasa hivi yuko wapi, tumemmisi sana, hatuoni picha mpya, yuko wapi? Maswali yamekuwa mengi sana, lakini kabla sijafika mbali, kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika tetesi ambazo nimeweza kuzipata na bado nazidi kuzifanyia uchunguzi yakinifu, lakini nimeamua kuweza kutengeneza update hii ni kuhusiana na Mama Dangote kuomba Nasibu arudishwe, yani asiende huko alikoelekea, basi kama basi aweze kurudishwa. Ni kitu ambacho Mama Dangote anaona hapana, hii ni kitu ambayo haiko sawa sawa. Sasa ngoja tuende moja kwa moja, ni kwamba kupitia peji ya Zuhura ambaye ni shabiki mkubwa wa Tanasha Donna Oketch, aliweza kuthibitisha kwamba kwa mafumbo alisema kwamba nimekumisi sana Naseeb Junior, tumekumisi sana, lakini pia kingine birthday soon inshallah. Na pia kingine kuna wimbo ambao Tanasha atakuja kuutoa kuhusiana na Naseeb Junior, ni birthday song. Sasa kumbe upande wa pili bwana, inavyosemekana kwamba Mama Dangote kiti hakikaliki na anatamani sana kuona Naseeb Junior akirudi tena kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kitu alichokifanya Tanasha Donna Oketch kuweza kumficha mtoto huyo na kuweza kumpeleka Ulaya kwa mama yake ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kitakuja kuwa kosti timu nzima ya WCB chini ya Simba, ambapo inasemekana kwamba Mama Dangote anaumia sana kuona mjukuu wake huyu anayempenda kwa dhati kuwa mbali naye. Na kingine ambacho kifahamu ni kwamba mjukuu huyo anafanana sana na Diamond. Yani kitu ambacho kinamfanya Mama Dangote kumpenda sana Naseeb Junior ni jinsi alivyofanana mno na Diamond. Na ndio maana tunaona kwa mara kadhaa ameamua kumuita Tom Kaka na amekuwa akimsifia majina mengi sana, japo kwa sasa hivi anaficha, haposti, anaposti watoto wa Zari, lakini hiyo haimaanishi kwamba amemsahau Naseeb Junior. Yani leo kesho ukimpelekea Naseeb Junior kwa kweli anaweza kushukuru sana, kwa sababu anampenda sana mtoto huyu, kwa sababu anafanana sana na mwanae Diamondplatnumz. Wakati Diamond akiwa mdogo, Mama Dangote aliweza kupitia naye katika shida mbalimbali, na kama mnavyofahamu historia ya Diamond, Diamond ameweza muziki akiwa mdogo mno. Aliwahi kuiba hadi cheni ya mama yake kwenda kushoot video. Ni vitu ambavyo vinamfanya Diamond kuwa mmoja wa wasanii ambao wameweza kupambana mpaka kufika level ile. Kwa hiyo Mama Dangote anafahamu uchungu wa kuwa na mtoto ambaye yuko anapambana. Kwa hiyo anatamani sana kuona Tanasha Donna Oketch anaweza kumrudisha mtoto nyumbani, kwa sababu kitendo cha kuweza kumpeleka huko kinamfanya Mama Dangote ajisikie vibaya, kwa sababu akiangalia katika watoto inavyosemekana katika watoto wa Diamond wa kiume wote, nazungumzia Nillan, Dylan, inavyosemekana kwamba Mama Dangote hana uhakika kama wali ni watoto halisi wa Diamond. Kwanza tunaanza kwa Zari, tunaona Nillan, inasemekana kwamba yule ni mtoto wa Ivan. Ndio maneno ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, sio mimi, wengi sana wamekuwa wakizungumza na wengi wanasema kwamba hapa tumepigwa mtoto wa Uganda, sio wa kwetu kabisa. Haya, tunakuja kwa Hamisa, tunaona Dylan, wengine washaanza kumfananisha na Jaguar kutokea pale 254 nchini Kenya, na tunaona kuna picha mbalimbali ambazo zimeonekana katika peji tofauti tofauti zikimuonyesha mtoto huyo akiwa yupo karibu na Jaguar, kitu ambacho kinampa masikitiko makubwa sana Mama Dangote, na kuona kabisa kwamba aliyebakia mjukuu wake wa kiume ambaye kikweli ana uhakika moja kwa moja kwamba mtoto huyu ni wa kwake ni Naseeb Junior, kwa sababu inasemekana kwamba Aliweza kumpima moja mbili tatu na kugundua kabisa kwamba sasa hivi inawezekana kabisa kwamba Mama Dangote uhakika wake wote na ana wasiwasi ni kwamba NJ ndiye damu ya Simba, na ndio kitu ambacho kinamfanya mama huyu ambaye amemlea vizuri Diamond kuamini kabisa kwamba mtoto wa kiume, yani dume la mbegu ambalo yeye analitegemea kwa kipindi au siku za usoni ni Naseeb Junior. Nadhani umenielewa vizuri. Sasa Naseeb Junior lakini pia dadake Tiffah, hao ndio watoto ambao kiukweli Mama Dangote ana uhakika 100%. Japo sasa hivi tunaona wanawekwa kwa pamoja na Nillan ili kuficha ukweli, lakini ipo siku itakuja kuzungumziwa, utakuja ukweli kuwekwa wazi, na inavyosemekana kwamba kwenye ile reality show ambayo ni show inayozungumzia maisha halisi ya familia ya Diamond, ni kwamba ukweli mzima utakuja kuzungumzwa kuhusiana na mtoto wa Diamond kwamba ni nani, nani ni nani na yupi ni yupi, kwamba kati ya Nillan, Dylan, Naseeb Junior, Tiffah, hawa wote ni watoto wa Diamond. Je, yupi ni yupi na yupi ni yupi? Kwa hiyo wataweka ukweli wazi na kuwaambia Watanzania na dunia kwa ujumla kwamba hawa watoto wengine hawa si wa Simba, lakini hawa wengine ndio wa Simba. Ndio kitu ambacho Mama Dangote ambacho na Diamond wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuja kuweka mambo yote wazi. Kwa hiyo kuwa tayari kupata ukweli mzima. Okay. Tukiachilia mbali na hivyo ni kwamba tangu Tanasha aondoke pale kwenye nyumba ya Mama Dangote na kuelekea nchini Kenya, Mama Dangote hana raha kwa sababu ameona kabisa kwamba mwali wake ameamua kuondoka, lakini pia inaonekana kabisa kwamba hatarajii tena kurejea. Hatarajii tena kurejea, lakini kitu ambacho kinamuuma ni kwamba damu yao ambao kiukweli wana uhakika kabisa kwamba hapa kwa kweli hii hapa hatujapigwa, Naseeb Junior ndio kitu ambacho kinawatoa roho kweli kweli, na inavyosemekana kwamba wamemwandalia zawadi kubwa sana kuelekea katika birthday yake. Wamemwandalia zawadi kubwa sana ambayo itamfanya Tanashadonna Oketch kuweza kujisikia furaha, lakini pia kuweza kukua happy kwa sababu kuna migogoro ya hapa na pale ambayo inamfanya Tanashadonna Oketch kuweza kukomaa na kuweza kukataa kurudi nyuma. Hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote na Tanasha hakuna maelewano mazuri kutokana na Diamond kutotoa matunzo ya hapa na pale kuhusiana na mwanao Naseeb Junior. Kwa hiyo kitendo cha Naseeb Junior kuelekea Ulaya kinaonekana kabisa kwamba kumpa mawazo sana Mama Dangote, na pia kujiona kabisa kwamba hapa ameweza kucheza vibaya, na pia akifanya masiara ni kwamba Tanasha endapo atakuwa na mwanaume mwingine basi itaweza kusababisha mgogoro mkubwa sana, ambapo pale pindi ambapo Diamond ataamua kuwa atakapohitaji kumuona mtoto itakuwa ni vigumu sana. Ndio maana tunaona baby mama wote hawana wanaume wengine. Dondosha maoni kwenye kipindi, usisahau kusubscribe, share, like and comment.